Leo Juni 16, 2020, Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli amelivunja Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huko Dodoma, na wakati akilivunja bunge alipata nafasi ya kuhutubia, ambapo katika hotuba yake aligusia masuala mawili ikiwemo suala la kufungua shule ambazo zilikuwa zimefungwa zifunguliwe na wanafunzi warudie kuendelea na masomo, lakini pia akagusia na suala la shughuli za sherehe hizi ikiwemo harusi, ambapo aliruhusu shughuli nyingine kuendelea ikiwemo watu kufanya sherehe zao za harusi baada ya kufunga ndoa.
Shughuli zingine zote ambazo tulizizuia watu kufunga ndoa, tumewachelewesha watu kuoana wakati, nazo ziendelee. Maisha ni lazima yarudi kama ilivyokuwa zamani.
Baada ya hapo rais kuzungumza hivyo, moja ya kikundi ambacho kimeamua chenyewe kujiongeza kutokana na kwamba kimekuwa kikihusika kwenye kuhudumia kwenye hizi sherehe. Yani wao wamekuwa wakihusika kwenye kutoa huduma kwenye sherehe kuanzia mapambo, uvalishaji, upigaji picha, DJ, UMC na vitu vingine. Wao wameamua kufanya hili ambalo huenda likawa ni jambo zuri sana kwa sababu ni vijana wamejikusanya na kutoa ofa ya bure kabisa, bure kabisa kwa maharusi ambao watafunga ndoa kati ya mwezi wa 7 na mwezi wa 8. Yani wamejitolea kugharamia gharama za shilingi milioni zaidi ya 11 kwa wanandoa ambao wako tayari kufunga ndoa kwa mwezi wa 7 na wa 8. Sasa hizo milioni 11 au hizo gharama za kugharamia milioni 11 za bure kabisa zinakuwaje, utaratibu ukoje? Utawasikia wenyewe hapa wakieleza zaidi, kwani wamegusia na wameeleza ni kutokana na kwamba lile janga la corona, wanaamini kuna baadhi ya watu walitaka kufunga ndoa, kwani watu wamekuwa wakitoa sababu, tumepitia kipindi hichi, kipindi hichi, kipindi hichi, kwa hawana fedha. Wasikilize hapa wenyewe wakifunguka zaidi.
Okay, kwa majina naitwa Anna Peter, mimi ni mwanzilishi wa shindano hili la Luckiest Bride 2020. Idea kama nilivyosema ilianza kama challenge tu, nikawa na giveaway gauni la wedding dress tu kwa mabibi harusi wangu. Lakini baadaye nikaangalia mbona kama kutakuwa na upungufu sehemu nyingine kama picha, makeup na vitu vingine. Kwa hiyo nikawa na invite sponsors wengine ili waweze kusupport, ili bibi harusi tutakayempata aweze kuwa na vitu vyote ambavyo vinakuwa na complete package.
Kwa jina naitwa Six Lango, ni mpiga picha maarufu na bora hapa Tanzania na East Africa, na ni award winning mpiga picha bora, na ni mojawapo ya watu ambao tunafanya hii Luckiest Bride. Na hii idea ilianza kama anavyosema Vido, alileta Ana. Idea hii ililetwa kwa sababu ya kufanya giveaway to the society. Kwa sababu mimi ni mpiga picha mkubwa, lakini nishafanya harusi nyingi na sijawahi kutoa chochote kwa jamii. Kwa hiyo idea ilianzia kwenye kwamba watu wana pandemic, swala ambalo limeumisha uchumi kwa kila mmoja, sisi vendors pamoja hata na maharusi wetu. Kwa hiyo tulitoa giveaway kwa sababu leo bwana harusi anaweza akashindwa kukodi hata ukumbi au atashindwa kumlipa hata mpiga picha. Lakini akisaidiwa mpiga picha mzuri katika harusi yake, maana yake that's why ikaja Luckiest Bride. Yaani bi harusi anapata bahati ya kupunguziwa hiyo cost. Kwa hiyo lengo kuu ni kurudisha kwa jamii kwa kitu ambacho tunakifanya. Ndio ilikuwa lengo kuu. That's why tumetafuta Luckiest Bride tufanya the challenge, na maharusi wetu ambao atashinda, huyu atashinda atanufaika kupata giveaway kila eneo. Kwa hiyo itamsaidia ile cost ambayo alikuwa anaweza anazidi kuichanga kwenye michango iwe imempunguzia afueni, kwa sababu kila anayemwambia mchango anamwambia mchango hujatimia kwa sababu hali ya pandemic imemkosti. Kwa hiyo 11 million ambayo sisi tunatoa ambayo ni thamani ya kazi zetu ndio inasababisha yeye kupunguziwa cost, lakini anafanya harusi ya kipekee, kwa sababu kama angekuwa watu hawajapitia pandemic angeweza kufikia ndoto ya harusi yake. Lakini labda kunitafuta mimi, kunitafuta Ana, kutafuta wenzangu wote hapa, lakini inashindikana kwa sababu hela haijatimia. Lakini sisi tumwambia shiriki shindano, tukupate ufanye hizo challenge za Insta challenge, uwe Luckiest Bride, imadi uweze kupata hiyo afueni ya maisha ambayo itaweza na sisi tutakuwa tumeweza jamii kutambua uwepo wetu kama vendors wa harusi.
Harusi ni jambo jema. Kwa nini sisi wenyewe tunaofanya kila siku tunahudumia watu tusiwafanyie kitu ambacho kitaweza kuwasaidia? Kwa hiyo ndo tukaja na hii idea ya Luckiest Bride 2020. Lakini kutokana na supporters wamekuwa wengi, itakuwa ni kitu endelevu.
Kwa hiyo mpaka sasa bajeti yetu ni zaidi ya milioni 11. Kwa hiyo atapatikana mshindi mmoja ambaye ndo atatunukiwa hii zawadi. Kwa wapi wanafanya, hususan tumelenga sana mabiharusi wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa watu wa Dar es Salaam ndio ambao watapata hii zawadi. Yeah. Kwa hiyo kwenye milioni 11 nini kinapatikana? Hapo biharusi atapata kuanzia gauni, atapata suti kwa mume wake, lakini tuna accessories, tutakuwa na watu wa picha, watu wa video, full coverage kwa keki, tuna watu wa keki, tuna watu wa decoration, watu wa makeup pia tupo nao. Lakini hata kwenye zipo zawadi kuanzia kwenye send off, wapo madesign ambao tutawavalisha bibi harusi kuanzia kitchen party, send off na wedding yenyewe. Lakini pia tunakaribisha supporters kwa sababu hii milioni 11 haiwezi kucover vitu vyote. Bado kuna upungufu katika maeneo ya MC, watu wa catering, watu wa usafiri, vinywaji, na kama watu wengine watapenda kujitokeza baada ya harusi labda kwa ajili ya kuhost honeymoon au vitu vingine kama hivyo, pia tunawakaribisha sana.
Kama alivyosema Naman kwamba shindano lilianza na ninaitwa Susan VK Designs.
Tambulisho, anza kujitambulisha.
Mimi ni mdhamini wa nguo za harusi kwa bibi harusi kuanzia send off mpaka harusi. Kama alivyosema Naman, shindano lilianzia Instagram, lakini kulikuwa na vigezo na masharti ambavyo vilikuwa vinazingatiwa ili kuweza kupata mshindi wetu. Na moja ya vigezo ilikuwa kwamba kwanza lazima bibi harusi awe yuko hapa Dar es Salaam, kwa sababu mwanzo tumesema tuta target mabibi harusi wa hapa Dar. Lakini pia tuliweka time frame kwamba ni lazima bibi harusi harusi yake iwe walau mwezi wa 7 au wa 8 ili kuweza kujipa muda wa kufanya hii challenge na kufanya maandalizi ambayo yawe perfect. Kwa hiyo hivyo ndo vilikuwa ni vigezo haswa, kwamba mbali na kwamba kuna kupiga kura, mbali na kwamba kuna kushiriki, lakini ilikuwa ni lazima bibi harusi awe Dar es Salaam, lakini pia ilikuwa ni lazima harusi yake iwe inafanyia Dar es Salaam, maana unaweza kuwa Dar es Salaam lakini harusi yako inafanyikia mkoani. Kwamba ni lazima iwe harusi ya hapa, lakini pia ni lazima uwe ni bibi harusi wa mwezi wa 7 au wa 8.